Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mrithi wa ufalme Mohammed bin Salman wa Saudia azungumza kwa mara ya kwanza akitaka wauaji wa mwandishi wa habari Jamal Khashoggi wafikishwe mbele ya haki. Msako mkali wafanyika ambapo dawa haramu zenye thamani ya pauni milioni 2 zakamatwa kwenye masoko ya magendo ya mitandaoni hapa Uingereza. Filamu kuhusu bendi maarufu itwayo Queen ikizinduliwa hapa London, tutaona maisha ya mwimbaji kinara wa kundi hilo mwenye asili ya Zanzibar.
Mwisho tena ndio ikajulikana kama katoka Unguja, lakini hajawahi kuitaja. Na of course lazima alikuwa akisema Kiswahili kwa hivyo, kwa sababu kaondoka hapa na miaka 14, lazima akisema Kiswahili.
Na michezoni, mtanange wa klabu bingwa Ulaya wachacha. Baada ya kukosa kwa muda kutokana na upasuaji aliofanyiwa mkononi, Sadio Mane arejea ngangari uwanjani leo.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mrithi wa ufalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman ameelezea mauaji ya mwandishi Jamal Khashoggi kuwa yanatisha na ameahidi wale waliohusika kuchukuliwa hatua. Amezungumza kwa mara ya kwanza tangu Khashoggi auawe mjini Istanbul. Wakati huo huo, Marekani na Uingereza zimetangaza kuchukua hatua dhidi ya baadhi ya maofisa wanaohusishwa na mauaji hayo. Baadhi ya maafisa watasitishwa viza zao au watakataliwa kuingia Marekani. Zawadi Machibya anaarifu zaidi.
Kitu gani hasa kilichompata Jamal Khashoggi? Mamlaka za Saudi Arabia hatimaye zimeacha kudai kuwa bado yuko hai au kudai kuwa alikufa wakati wakirushiana makonde na maafisa wasio na maadili ubalozini. Lakini jumuiya ya kimataifa inakubaliana na maelezo haya ya Saudia. Rais wa Uturuki kwa upande wake akatumia chombo cha juu kabisa kimadaraka kusema wamedhamiria kufichua kila kitu katika mauaji haya na kuwafikisha mahakamani wote waliohusika. Huyu ni mtu aliyetoka ubalozini akifanana na Khashoggi, ikiwa ni mpango wa wauaji wake kutoa taswira kuwa alitoka ubalozini akiwa hai bado. Je, hiki ndio kiwango cha mpango wa udanganyifu uliopangwa hata ukapoteza sifa ya Saudi Arabia kwa washirika wake wa karibu? Mtiririko wa ushahidi unaelekeza hadi katika kiini cha taifa la Saudi Arabia.
We have identified at least some of the
Tumewatambua baadhi ya watu wakiwemo walio ndani ya kitengo cha ujasusi, wengine kutoka katika ufalme na wizara ya mambo ya nje wanaotuhumiwa kuhusika na kifo cha Khashoggi. Tunachukua hatua sahihi ikiwa ni pamoja na kuwafutia viza zao na hatua nyingine.
Mjini London, Theresa May naye akatangaza hatua sawa na hiyo, akisema Uingereza pia itawafutia visa maafisa waliotuhumiwa. Rais Trump awali alionekana kukubaliana na maelezo ya Saudi Arabia ya jinsi mwandishi Khashoggi alivyopotea, lakini siku kadhaa baadaye.
Ni wazo baya kabisa tangu mwanzo. Limetekelezwa kijinga na kupoteza ushahidi kumefanyika vibaya kabisa katika historia ya kufunika ushahidi. Mpango mbaya kabisa, usingefikiriwa kabisa. Kuna mtu aliharibu. Ni moja ya mipango mibaya kuwahi kufanyika katika historia ya kuficha ushahidi. Ilitakiwa uachwe tangu mwanzoni. Nini hasa walichofikiria? Kwa sababu yeyote aliyebuni mpango huu nadhani yuko katika hatari kubwa.
Je, mtu huyu ndiye anayebeba lawama zote? Katika mkutano huu wa uwekezaji mjini Riyadh leo, mrithi wa ufalme wa Saudia Mohammed bin Salman akazungumzia mauaji ya Khashoggi kwa mara ya kwanza hadharani, akisema ni mauaji ya kutisha.
Uhalifu uliofanyika unaumiza sana kwa Wasaudia wote na naamini unaumiza kila mtu duniani. Ni uovu usioweza kutetewa. Leo Saudi Arabia inafanya kila kitu kisheria kukamilisha uchunguzi wake ikishirikiana na serikali ya Uturuki, na tutawapeleka mahakamani waliohusika.
Mrithi wa ufalme wa Saudia bin Salman mwenye umri wa miaka 33 ndiye mtawala mkuu katika nchi ya Saudi Arabia. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Maafisa wa usalama Marekani wamesema wamekamata bahasha mbili zenye utata ambazo zimetumwa kwa rais wa zamani wa Marekani Barack Obama na waziri wa zamani wa mambo ya nje Hillary Clinton. FBI imesema bahasha hizo ziling'amuliwa wakati wa uchunguzi wa kawaida wa kutambua mabomu. FBI imesema Obama na Clinton hawakuwa katika hatari yoyote. FBI pia imethibitisha kuwa yalikuwa ni mabomu.
Uamuzi wa serikali ya Cameroon kumjengea nyumba mkuu wa tume ya uchaguzi baada ya uchaguzi kumalizika hivi karibuni umezua utata. Baraza la Katiba lilimtangaza Paul Biya kuwa mshindi wa urais baada ya kutupilia mbali rufaa 18 kutoka kwa wagombea wa upinzani. Serikali imesema nyumba hiyo itakayogharimu karibu dola nusu milioni itakuwa mali ya serikali. Duru ya mwisho kumaliza mzozo wa kisiasa nchini Burundi imeahirishwa hadi siku ya Alhamis baada ya serikali kusema haitohudhuria. Wasuluhishi wameshindwa kuishawishi serikali ya Burundi kubadili mawazo. Mazungumzo hayo yanayofanyika Arusha, Tanzania, na lengo la kumaliza tofauti zilizoibuka baada ya Rais Pierre Nkurunziza kugombea tena urais kwa muhula wa tatu mwaka 2015. Sote tunataka kuonekana na kujihisi vizuri kiasi cha haja, lakini watu zaidi hapa Uingereza wanaweka afya zao hatarini kwa kununua dawa kwenye masoko ya magendo ya mitandaoni na hivyo kununua bidhaa bandia. Dawa haramu zenye thamani ya pauni milioni 2 zimekamatwa kwa kipindi cha wiki moja mwezi huu kama sehemu ya msako wa mauzo yaliyo kinyume cha sheria. BBC ilipewa fursa kipekee kushuhudia uvamizi huu wa polisi uliowalenga wauzaji. Dina Gahamanyi anaarifu zaidi.
Hello, police, can you come to the front door, please?
Was white.
Paketi ilikuwa nyeupe na ilikuwa na nembo iliyochapishwa inayosema vidonge vya kukonda mwili.
Alexia anawakilisha idadi kubwa inayoendelea kuongezeka ya watu wanaokimbilia mitandao ya internet kununua dawa haramu, biashara ambayo imelengwa na uvamizi wa leo asubuhi. Maofisa wanasaka nyumba hii baada ya kubaini vidonge bandia vinauzwa kwenye mtandao wa siri. Leo mwanaume mmoja amekamatwa. Katika msako wa wiki moja ya mwezi huu, maafisa wamekamata vidonge zaidi ya milioni 1. Msako kwenye vituo 22 vya posta wakakamata zaidi ya vifurushi 700 na kufunga mitandao 120. Katika ghala nje ya London tunaonyeshwa mfuko baada ya mfuko wa vidonge vilivyokamatwa. Baadhi hata si vya tiba, vingine ni zaidi ya dozi. Baadhi ya dawa hizi zina vibali vya kuuzwa nje ya nchi, lakini si Uingereza kwa sababu ya madhara yake. Kuna matangazo ya biashara yanayovutia watu kununua dawa kama hizi za kukonda.
Yeah, and there's always advice to women about miracle cures to lose weight or do anything.
Ya, kumekuwa na ushauri kwa wanawake juu ya miujiza ya kupoteza uzito wa mwili.
If it's too good to be true, that's exactly what it is.
Unavutia mpaka unaushuku.
Na madhara ya kiafya yapo kama alivyobaini Alexia baada ya kutumia vidonge vya kukondesha mwili kwa miaka bila kujua ni nini kilichomo ndani yake.
Faint quite a lot.
Vilifanya nizimie mara nyingi. Nilikuwa na shida ya mipigo ya moyo, lakini pia nilipata matatizo ya haja kubwa.
Kiasi kikubwa cha vidonge hivi vya kukondesha mwili vina thamani ya maelfu kadhaa ya pauni. Pia huuzwa bila maagizo ya daktari na mnunuzi huwa hajui lolote juu ya kiwango halisi cha dozi na athari zake. Dina Gahamanyi, BBC.
Na sasa basi kulizungumzia zaidi naungana na mfamasia Dr. Gavin Orangi akiwa mjini Nairobi. Karibu sana Dr. Orangi. Famasia haramu zinazouza dawa mtandaoni zimeenea kiasi gani katika maeneo yetu ya Afrika Mashariki?
Katika eneo letu la Afrika Mashariki naweza sema ya kwamba madawa bandia haswa ambayo yapatikana kwenye mitandao imefika kama 60% hivi katika utafiti ambao ulifanywa hivi majuzi.
Ukisikiliza taarifa ya Dina ambayo imeisha sasa hivi, inasema zaidi labda dawa kama Viagra, dawa kama za kupunguza unene, za kujikondesha, na maeneo yetu ni vitu kama hivyo ndo wanatafuta mtandaoni.
Maeneo yetu sana sana hapa Kenya utapata ya kwamba madawa ambayo imeenea sana ya bandia ni kama madawa ya sukari, madawa ya pressure na kama madawa ya kifafa na magonjwa mengine kama hayo. Sana sana unapata kwamba kwa sababu haya madawa bandia labda ni ya bei ambayo ni ndogo, na kwa sababu ya mipaka yetu ambayo unapata wakati mwingi madawa inapenya na kupita, unapata yapatikana sana sana kwenye maduka zetu za madawa.
Na tukiangalia aghlabu mtu akienda kwa daktari lazima aonyeshe cheti chake. Sasa wao wanaponunua kwenye mitandao wanatumia cheti cha daktari au wanaipata vipi?
Wengine wanatumia cheti cha daktari ambacho kinastahili katika sheria yetu ya hapa Kenya, lakini haswa wapata kwa sababu ya maduka mengi ya madawa ambayo wapata haina ile, haijafuatilia sheria. Utapata watu waenda wanunua na hawafuatilii sheria.
Hizo vyeti ambavyo wameandikiwa na daktari, vingine wapata kwamba wameandikiwa na daktari ambaye labda hajaidhinishwa kisheria, na kwa sababu ya hayo wapata kwamba huyu mgonjwa ataenda atanunua dawa ambalo ni bandia, atalitumia, na utapata kwa wakati mwingi sana hatapona kwa sababu kiwango cha dawa ambacho kiko kwenye tembe ambayo anameza hakistahili kulingana na vile umepata kwenye hizo, tumesikia kwenye hiyo ripoti ambayo ilikuwa saizi.
Shukran sana. Ni mfamasia huyo akiwa mjini Nairobi, Dr. Gavin Orangi.
Asante.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Mwanamfalme kiongozi wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman ameelezea mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi kuwa ni mabaya na ameahidi kuwaadhibu wahusika. Dawa haramu zenye thamani ya pauni milioni 2 zimekamatwa hapo Uingereza katika kipindi cha wiki moja tu mwezi huu. Hii ni katika harakati za kupambana na uuzaji wa dawa kimagendo. Huduma pekee inayotolewa bure ya magari ya kubebea wagonjwa nchini Somalia imo katika tishio la kufungwa. Huduma hii ya magari ya Amin ilianzishwa mwaka 2016, ilionekana umuhimu wake zaidi mwaka uliopita wakati kulipotokea shambulizi baya zaidi la mabomu mjini Mogadishu. Lakini hivi karibuni huduma hii imekuwa ikikabiliwa na matatizo ya kifedha. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Kundi hili la wafanyakazi wa kutoa huduma za dharura wanasubiri hapa kuitwa popote pale katika mji huu wa Mogadishu. Wako tayari kabisa kumsaidia kila mtu, kuanzia wanawake wanaokaribia kujifungua hadi wale waliojeruhiwa katika mashambulizi ya mabomu. Hawa ni watu waliojitolea tu kuendesha magari ya kubebea wagonjwa bila kupata msaada wa serikali. Haya ni magari ambayo yamekwishatumika, yamenunuliwa kutoka Dubai kwa bei ya kiasi cha dola 5,000 kila moja. Lakini sasa huduma hii ya Aman inajitahidi kutafuta wafadhili. Ikiwa haitawezekana, basi ndio itakuwa mwisho wa huduma ya bure ya kuwahudumia wagonjwa mjini Mogadishu.
Tunajaribu kuokoa maisha kama tunavyoweza. Huwaendea watu tunaowajua na kuwaomba watusaidie kutupatia mafuta, matairi, yaani hata dola 1 inaweza kusaidia. Hata huwaomba pesa marafiki zangu pia watusaidie. Tutaendeleza huduma hii hata kama tutakuwa na gari moja tu.
Mwaka uliopita Mogadishu ilishuhudia shambulizi baya kabisa katika historia ya Somalia. Lori moja lililokuwa na mabomu lililipuka na kuua watu 587 na kuwajeruhi zaidi ya watu 300. Magari ya Amin yalifanya kazi kupindukia. Wengi waliojeruhiwa ilibidi wapelekwe hospitali kwa magari binafsi yasiyokuwa na huduma za dharura. Bile Adan Farah ni mmoja aliyebahatika, alichukuliwa katika gari la Aman. Baadaye akapelekwa Uturuki kutibiwa. Amesema huduma ya Aman imenusuru maisha yake.
Chuma kilipopiga kichwa changu nilianguka na kuzirai. Nilikuwa nikitoka damu nyingi wakati gari la kubebea wagonjwa lilipowasili. Walinifanyia huduma ya dharura hadi nilipofika hospitali. Hakika walinusuru maisha yangu.
Lakini ukosefu wa fedha siyo changamoto pekee, lakini pia barabara ni mbovu. Hata hivyo, watu hawa wataendelea kujitolea na hata kuhatarisha maisha yao ili kuwasaidia waathiriwa wa fujo za mji huu. Suluma Kasim, BBC.
Zanzibar, kisiwa kilicho bahari ya Hindi nchini Tanzania, kinafahamika zaidi kwa maji yake ya rangi ya samawati na ufukwe wenye mchanga si haba. Lakini pia ni nyumbani kwa mmoja wa wanamuziki mashuhuri wa muziki aina ya rock. Jana usiku filamu ya bendi ya Queen ilizinduliwa hapa London, ambapo Farrokh Bulsara maarufu kama Freddie Mercury ndiye alikuwa kinara. Wazir Khamsin anatufahamisha.
Mwaka 1946 katika nyumba hii ya mtaa wa Stone Town alizaliwa mvulana. Mvulana alikuja akawa nyota wa muziki wa rock duniani. Enzi hizo aliitwa Farrokh Bulsara, lakini sasa anafahamika kama Freddie Mercury.
Freddie Mercury was living in this house while he was a child.
Alizaliwa hapa na alikuja kutembea kila wakati wa likizo.
Akiwa mdogo, Freddie alitembea katika mitaa hii hadi pale kisiwa kilipoingia katika msukosuko wa kisiasa na familia yake kukimbia.
Alikuwa na umri wa miaka 17 wakati huo.
Amekaa Zanzibar kwa umri wa miaka 8, then ameenda zake India. Amesoma boarding school India, alafu akahamia Uingereza, lakini tunamjua zaidi kutokana na muziki wake. Amejiunga na grupu ya Queen, ameweza kuplay muziki mzuri tu.
Sio wengi waliobahatika kumwona Freddie Mercury akifanya muziki wake na kundi linalojulikana kama Queen, lakini mtu mmoja, mbunifu wa mitindo Farouk Abdillah, alipata bahati hiyo.
Inosikitisha kuwa katika interview zake zote hajawahi kuitaja Unguja hata siku moja. Ni nafikiri vyombo vya habari katika utafiti wao, lakini nafikiri ile hajafanya kwa sababu akiona aibu kama katoka Afrika. Nafikiri alifanya kwa kubabaisha watu, watu wapate wajiulize huyu mtu katoka wapi. Lakini kitu kilichonifanya mimi kidogo nikajiuliza, nyimbo yake ya mwanzo ilivyotoka ikiitwa Bohemian Rhapsody, katika verse ya nyimbo moja anasema bismillah. Sasa mimi nikashangaa, nikaona vipi huyu mzungu atajua kitu hichi, lazima anayo flavor ya Oriental. Mwisho tena ndio ikajulikana kama katoka Unguja.
Katika kipindi kilichokuwa na unyanyapaa dhidi ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, Freddie hakuzungumzia kuhusu hali yake yeye mwenyewe hadi Novemba mwaka 1991. Alithibitisha kupatikana na maradhi hayo. Na baada ya muda wa saa 24, dunia ikapoteza mmoja ya wanamuziki hodari. Freddie Mercury alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 45. Zaidi ya miaka 70 tangu kuzaliwa kwake, bado anakumbukwa katika maeneo mengi mbali na kisiwa cha Zanzibar, ambapo bado wanaona fahari kumuita Freddie Mercury mwana wao. Wazir Khamsin, BBC.
Na tunaungana sasa kwa njia ya Skype na Simai Mohamed Said ambaye ni mkazi wa Zanzibar na mmiliki wa mgahawa uitwao Mercury. Labda Simai, kwa kuanza tu, kwa nini uliamua kuita mgahawa wako Mercury?
Nashukuru sana. Mimi kwa upande wangu kwanza niseme tu kwanza nimefurahi sana kwa keni leo na kunialika. Mimi nilikulia na mwimbo wake mmoja wakati tunaishi nje alipokuwa mdogo, unaitwa I Want to Break Free. Na wimbo ule ulikuwa nacheza mimi break dance wakati ule. Sasa niliporudi Zanzibar mwaka 2000 wakati mzee alipokuwa balozini, aliporudi, mbona wimbo huu mtu anajulikana? Kwa hiyo nilikuwa na ndoto siku zote na wa wimbo ule na nyimbo nyingi ambazo nikizijua katika miaka 80. Na furaha ya Freddie Mercury kwa upande wetu sisi kwa Zanzibar, wengi hawajui muziki wake, kwa sababu Freddie alikuwa ni mbunifu kama anavyojulikana duniani, na katika karne hilo tulotoka nayo Freddie Mercury hata Uingereza walimpigia kura kwa katika mwanamuziki maarufu duniani. Na mimi niseme tu kwamba
Kwa hapo Simai, samahani, kwa hapo Unguja watu wengi wanamfahamu au hata wanajua kama alilelewa Unguja?
ndio kwa sababu aliondoka ni mdogo katika miaka 50, kwa sababu alizaliwa mwaka 1946 Septemba. Watu wengi bado hawamjui sasa, lakini nashukuru kitu kimoja kwamba angalau kutokana na mambo haya ya sasa hivi biashara ya utalii, hasa hawa ambao wanaotembeza wageni wamekuwa wanazungumzia. Lakini kila miaka yote tangu mimi niko kijana, nimeanza kazi na miaka 18, 92, kila mzungu anayekuja anamuulizia Freddie Mercury, lakini watu walikuwa hawajui. Lakini sasa kidogo na sasa hivi kwa sababu utalii umepanda juu kwa upande wa Zanzibar, kila mmoja anamzungumzia Freddie sasa hivi, lakini bado uelewa wa Wazanzibari Freddie Mercury hasa duniani ni kama nani hawamjui, hasa katika hata nyimbo zake pia, kwa sababu nyimbo zake haziendani na tofauti, ni rock, sio mziki ambao tumetoka nao sisi tamaduni zake. Kumbuka Freddie alikuwa ni Mparisi, alisoma sehemu moja India inaitwa Panchgani India, na alipokulia alipokwenda Ealing alijiunga na bendi za rock. Sasa wengi mziki wa rock hauingii katika ile tamaduni za Kizanzibari. Kwa hiyo bado kama sisi kama Zanzibar tuna ile fusion au jinsi jamii yetu ilivyochanganyika na mambo tofauti, kwa sababu yeye alikuwa ni Mparisi na Parisi anakuwa ni Persian.
Naam. Naam.
Sasa ukiangalia sisi tuna Wangazija, tuna Washihiri, tuna kila mmoja.
Naam.
Sasa mziki ni kitu tofauti, lakini yeye aliutoa mziki wa Zanzibar kwa kutumia vinanda vya sasa na kuunganisha vile vya zamani, akaja na kitu kipya.
Kabisa. Asante. Asante. Asante.
Asante sana Simai, hapo itabidi nikukatishe. Shukran sana. Ni Simai Mohamed huyo Said ambaye anamiliki mgahawa ambao unaitwa hasa Mercury. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Dayo Yusuf, michezo.
Asante sana Zuhra. Kinyang'anyiro cha klabu bingwa Ulaya kinaendelea usiku wa leo. Sadio Mane wa Liverpool anatarajiwa kuwepo naye uwanjani akimenyana na Red Star Belgrade, na alikosa kushiriki mechi ya awali kutokana na upasuaji uliofanyiwa la mkono, jeraha alilopata akicheza nchi yake Senegal. Leo usiku Naby Keita na Jordan Henderson pia hawatakuwepo. Lakini leo mashabiki wa Liverpool pekee ndio watakao kuwepo uwanjani Anfield kwa sababu mashabiki wa Red Star wamepewa marufuku ya mechi mbili kufuatia rabsha waliozua na kulipua fataki uwanjani. Mechi nyingine inaendelea, Tottenham wamepepetana na PSV katika mechi ya kusisimua na hamaki kupanda sana. Spurs wamejikuta matatani nusu ya kwanza, lakini wameweza kuvuka katika nusu ya pili na wanaongoza kwa sasa 2-1. Mechi bado inaendelea. Naam, katika habari nyingine, soka kama tunajua ni maarufu sana barani Afrika, lakini kuna aina mpya ya soka ambayo imeanza kubebwa na watu zaidi Afrika Magharibi. Inajulikana kama Marakana, wachezaji sita kila upande na haina kipa. Alex Murida anaeleza.
Nchini Ivory Coast kuna wimbi jipya lililowabeba mashabiki wa soka ndogo. Inajulikana kama Marakana, na japo ulianza kama uraibu wa wachache mjini Abidjan, sasa umepata umaarufu kimataifa na kuanza kombe la mataifa Afrika kwa jina Marakana.
Mwaka 2012 tulizindua duru ya mashindano ya kwanza Ivory Coast, Benin, Togo, Niger na Burkina Faso. Sasa tuna nchi 15 zinazoshiriki.
Marakana hapa Ivory Coast imeshika kasi sana. Kwa sasa wana ligi 18, vilabu 90 na zaidi ya wachezaji 18,000 waliosajiliwa. Takriban watu milioni 5 wanacheza mchezo huu nchini Ivory Coast hapa. Basi ilikuwaje ukapata umaarufu hivi?
Au temps de l'ex-président, le premier président ivoirien Félix Houphouët-Boigny.
Rais wa kwanza wa Ivory Coast Felix Houphouët-Boigny aliwatuma baadhi ya wanafunzi nchini Brazil. Walikwenda katika uwanja wa kihistoria wa Marakana na walikuta watu wakicheza soka ya watu sita kila upande. Walivyorudi nyumbani, waliwafundisha wenzao katika vyuo vikuu.
Na hapo Marakana ikazaliwa.
Mchezo huu umesambaa kwa nchi zinazozungumza Kifaransa. Basi unachezwa vipi? Una wachezaji 6 kila upande. Hakuna golkipa na unachezewa mpira ulio mdogo zaidi na mwepesi kuliko ule wa soka ya kawaida. Magoli ni madogo pia na unaweza tu kufunga bao umbali wa futi 6 kutoka goli. Ivory Coast wanatawala mpira huu. Wameshinda mashindano 5 ya bara yaliyofanyika, likiwemo lile la mwezi uliopita mjini Abidjan. Mchezo huu wa Afrika unasambaa kwa kasi nje ya bara. Ufaransa na Kanada wametuma vikosi vyao mjini Abidjan mwezi uliopita, na katika miaka miwili ijayo kombe la dunia la kwanza la Marakana litaandaliwa nchini Canada. Alex Mureithi, BBC.
Na basi ni hayo katika michezo.
Mimi ni Zuhura Yunus, kwa leo ndo hivyo, mlale unono.